Sababu sisi kama KWS tuna support conservancy kwa mkono yote mbili, sio moja. Sababu tunajua wanyama wale tunavuka ama tunachunga iko kwa conservancy. Kwa hivyo mahali yote iko conservancy, tunajua wanyama yetu iko salama. Na vile vile nyinyi kama community mnafaidika sana na conservancy, kwa sababu kitu ya kwanza mnaajiri watoto pale, vijana wanapata kazi, wanapata mshahara hapo. Ya pili, watoto pia wanapata basari, mnapata basari kutoka kwa conservancy. Kitambata basari ya serikali kupatikana, nyinyi sasa mnapata kama mara mbili. Alafu ya tatu, kwa usalama yenu, kwa sababu mahali pale tumewekwa conservancy iko askari, iko bunduki, kwa usalama ya wanyama ya mifuko yenu na vile vile kwa wananchi, kwa sababu najua mahali kama Isiolo ni area ya shida ya mabunduki kila wakati. Kwa hivyo kama mahali yote imewekwa conservancy inasaidia hiyo kwa usalama. Kwa hivyo conservancy mimi najua nasaidia nyinyi sana sana. Kuna area zingine bado wanahitaji conservancy lakini hawana nafasi. Kama area yetu ya wafugaji bado tuko na nafasi. Kuna mahali ingine inataka conservancy lakini hawana ardhi. Amegawa ardhi yao yote, sisi bado tuko na nafasi.
Ninafurahi sana mambo ya carbon. Hii carbon imeleta mambo mingi mzuri sana. Na carbon ya kwanza imeboresha elimu hapa kaunti ya Isiolo. Wale ambao hawangejiweza wa kutoka kwa jamii kidogo ama jamii ambaye vulnerable groups ambaye hawajiwezi, mtakuta wanakuwa drop out. Lakini kupitia hii carbon watoto wa maskini wamepata fursa ya kusoma shule. Kupitia hiyo elimu, County Government ya Isiolo last financial year ilipeana 70 million shillings kwa basari ya wale watoto ambaye hawajiwezi. Na hii ni kuonyesha kwamba county government inajali masomo na elimu ya watu ambaye hawajiwezi. Lakini leo hii county government ya Isiolo imenunua ambulance mpya ambayo imeenda zero mileage, ambulance 3 ambayo wameongezea ile fleet ya ambulance ambayo tulikuwa naye 6. Kwa hivyo leo hii tunajivunia kwamba emergency services ya county government iko na ambulance 9. Kwa hivyo sioni haja mtasumbuliwa kuleka wamama juu ya hiyo Land Cruiser. Hiyo ni mambo ya mwisho.
Kitu ile mimi najivunia katika Nasulu. Nasulu imeweka pesa yake katika project ambaye ni mega project kubwa sana ambaye ni Bandas. Na tunajivunia katika hizo conservancies. Wakati tulijenga hizo bandas, kitu ajabu tulipata kitu inaitwa campsite. Na sisi tunaishi park. Na saa hii wageni wote wanakuja huko. Jameni, sisi tukiendelea sisi tutakuwa matajiri. Si watoto wetu watapata kazi. Kwa hivyo mimi nawaomba tushikilie hii mayai yetu. Hata kaboni ikiisha, vile mnasikia sasa Trump anaipiga vita, hata ikiisha sisi Nasulu tutaendelea mbele, kwa sababu tuko na tourism bandas, tuko na campsite yetu, tutaajiri vijana yetu, tutaajiri wakina mama, tutatoka katika maskini.
Majina naitwa John Aule, mi ndio mwenyekiti wa Nasulu Community Conservancy. Leo tumekuja hapa kufanya AGM yetu ya 10 tangu Nasulu ianzishwe, na tumefurahi sana vile jamii wameweza kujitokeza na vile jamii wameweza kukumbatia hifadhi hii ya Nasulu, kwa sababu inamaanisha kwamba jamii wana own hii conservancy kama ni yao. Na pia ninashukuru board vile wana cooperate ama vile wanafanya kazi yao kwa ushirikiano pamoja na management, na pia nashukuru washikadau ambao pia wameweza kutushika mkono kwa njia zozote kama NRT, National Government, County Government Na washikadau wengine wengi. Leo tumeweza kuzungumza kwa mapana na marefu, na pia jamii wameweza kutoa hisia zao, na ile kitu ambaye labda wamezungumzia sana na ile kitu ambaye labda imekuwa kero kidogo ni kuhusiana na mambo ya bazari. Ingawaje bazari imekuwa ikitoka, lakini kumekuwa na changamoto hapa na pale, na ile kitu tumeweza kuahidi jamii ni ya kwamba hilo jambo halitarudiwa. Kama kuna makosa imetokea hapa na pale, tumeweza kusema ya kwamba haitaweza kurudiwa. Ingawaje kando na hiyo changamoto ya bazari, tumeweza kufanya mengi, na hii pesa ya carbon credit tumeweza kujenga hoteli, tuko na bandas ambaye mwaka huu kitu kama mwezi wa 5 tuliweza kufanya leasing na tuliweza kufanya awareness na community na tukaweza kulease na tukapatia investor, na tunatarajia kwamba labda mwisho wa mwaka huu itaweza kuzaa ama kuleta faida kwa community. Pia tuko na Sarara ambaye tuko na Sarara camp ambaye pia hiyo inaleta pia faida kwa community, ukizingatiwa kwamba labda baada ya zile changamoto ambazo zimetokea baada ya mambo ya USAID, wale wafadhili wakajitoa na nini, kuna changamoto zilitokea, lakini sisi kama Nasulu wafanyikazi wetu wamekuwa wakipata mishahara. Hakuna mwezi hata mmoja ambaye labda imepita kama hawajapata mishahara. Wamekuwa wakipata mishahara kila mwezi na tunaendelea vizuri. Kama Nasulu tumeweza kupiga hatua kadhaa na hatua nyingi. Ile kitu tunasema ni ya kwamba tunang'ang'ana na tunaahidi jamii yetu ya kwamba tunafanya kila jitihada kuhakikisha ya kwamba hatu fail expectation yao kwetu.
Youth empowerment, tumepata mambo kama women empowerment and so many development kama ile bandas pia ilijengwa pale ya watalii, ili ile manufaa ambaye hii conservancy imeleta na tunazidi kuendelea kupata mingi. So sisi kama jamii tulikuwa tunaomba, hapo mbeleni tulikuwa tunasema tuhusishwe katika any decision making as a public participation, na ndio hii tunaona inaendelea. So far so good, tunasema tutaendelea ku support the conservation, na sana sana tunashukuru NRT kwa kushikilia conservancy mkono mpaka mahali tumefika. Kama si NRT, sisi kama jamii hatungekuwa tumefika mahali tumefika, na pia donors tofauti tofauti, na pia tunaomba wafadhili wengi wale wanaweza, kama kuna mahali wanaweza kusaidia conservancy waweze kuja. The conservation is open to all. Tunataka support ya kila mtu ili jamii yetu iweze kusaidika, because the conservancy na hii mambo ya conservation through NRT support ime impact our livelihood, ime impact our women, ime impact our youth, because hii pesa tunapata imeweza kufanya mambo mingi katika jamii. Pia tunashukuru our county assembly kwa kupitiza ile bill ya conservation. Sisi kama jamii ambayo tumefaidika na mambo ya conservation, tumefurahia hiyo move ambaye ma MCAs yetu tuliongojea kwa muda sana hii bill iweze kupitishwa ili tuweze kunufaika hata through county government. Ile kitu tunaongojea saizi kwa hamu na gamu ni governor tu assent iwe katika sheria, ili hata katika bajeti ya county sisi kama conservancy za Isiolo tutakuwa na bajeti yetu kama county zingine za Samburu na Laikipia, ambayo katika budget kuna bajeti ya.